Kiukweli sio mgeni. Nimekuja mbele zenu kwa lengo moja tu ambalo chama kimeweka utaratibu, na muda huu mfupi ni wa muhimu sana kwa kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mara nyingi wanachama na wananchi kwa ujumla huwa hawahusanishi matatizo yao na changamoto zao na kipindi hiki cha uchaguzi. Huwa mnaona mnapochagua viongozi ni vitu tofauti na changamoto tunazokutana nazo. Alafu uchaguzi ukiisha tunaanza kulalamika, mikopo haitoki, barabara mbaya, elimu ni mbaya, huduma za afya mbaya. Lakini mnasahau kwamba wale watu mnaowapa madaraka, mkiamua kusema Msigwa ndio mbunge wenu, maana yake mmempa panga, mmempa kirungu. Sasa huyu mnayempa kirungu anakitumia hicho kirungu au anakitumia kwa faida yake mwenyewe? Kwa hiyo nimekuja hapa ndugu zangu kuwakumbusha, hapa tuko kwenye jambo la muhimu na la maana kwa ajili ya afya yako, kilimo chako, elimu yako na watoto wako na uzee wako. Tunapochagua kiongozi, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge ana kazi mbili: kutunga sheria. Anapotunga sheria lazima kumbuke wananchi wangu wa Mkwawa, hii sheria inawasaidiaje au inawaletea madhara gani? Kazi ya pili, mbunge kuisimamia serikali na kuchochea maendeleo. Anapokuwa bungeni, mbunge kazi yake, serikali inapokosea awe na uwezo wa kusema hapa hatuendi na wewe, mimi naangalia wananchi wangu wana matatizo gani. Kwa hiyo leo matatizo mengi ambayo wananchi mnalalamika hapa ni kwa sababu mmechagua bila kuwa na akili ya kuangalia mbele kukoje. Na mimi niseme hapa tumekuja kuchagua kiongozi atakayehamisha watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mahali pengine nimesema mimi ni mchungaji, hamjaja hapa kuchagua mchungaji kwa sababu hii sio kanisa. Mahali pengine nimesema kuna mwanasheria hapa, lakini hatujaja kuchagua mwanasheria kwa sababu hii sio mahakama, hatuji kuhukumu watu. Hapa kuna mwalimu ametoka kumaliza hapa, hii sio darasa, hatuji kufundisha hapa. Na kuna mwingine ni msimamizi, hatujaja kuchagua msimamizi. Mwingine ana historia ya uchumi, hatujaja kuchagua hao. Ni kweli kwenye jamii tunahitaji mchungaji, tunahitaji mwalimu, hivi vyeo vyote tulivyotaja vinahitajika, lakini hapa tumekuja kuchagua kiongozi anayehamisha watu fikra, namna ya kufikiri, anayehamisha watu namna ya kufanya mambo yao, namna ya kuandaa mambo yao. Kiongozi atakayekwenda kubeba mzigo wa kusimamia, anayepokuwa bungeni anaangalia wananchi hawa zaidi ya 500,000 Iringa wamenituma mimi niwe mwakilishi wao, naenda kufanya nini? Na haya ndugu zangu nimeyafanya miaka 10 niliyokuwa bungeni. Nilipiga kelele nilipokuwa kwa mama wa kambo kwa ugumu, lakini nilisimama kwa nguvu kuwasimamia wananchi. Mlikuwa mnang'oa hata bendera. Siku ile nilikuwa nakamatwa napigwa, lakini nilisimama na kuweka kwa ajili ya wananchi wa Iringa. Nimekuja mbele zenu tena, mimi siendi kujifunza kufanya kazi. Ninaijua vizuri, nina experience vizuri, nimefanya kazi kubwa. Nikiwa kwa mama wa kambo, nilikuwa waziri kivuli wa maliasili, nimetetea rasilimali za nchi. Nilikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje kwa uzalendo wangu. Nilikuwa hata kwenye kamati ya ulinzi na usalama kwa uzalendo wangu. Mkinipa kura, changamoto nyingi mlizonazo, wakina mama natambua shida zenu, wazee natambua shida zenu, mambo ya miundombinu naitambua. Mkinipa kura, mimi nitakuwa msemaji wenu. Mbunge kazi yake ni kuwa msemaji wa wananchi waliomchagua, si vinginevyo. Na ndio maana nilipokuwa bungeni, kabla sijaenda bungeni, nilikuwa naweka mkutano hapa, nawaambia nikaseme nini. Nikitoka bungeni nilikuwa narudi na mrejesho, nimefanya nini bungeni, na nyinyi mliona. Iringa palichangamka, Iringa palikuwa na vibe, Iringa palikuwa moto moto, pamoja na kwamba nilikuwa kwa mama wa kambo. Alafu nyinyi mlikuwa mnasema Kamsigwa kanatufaa sana, ila kako chama kibaya. Sasa simerudi kwenye chama hiki sasa, na zile kura mlikuwa mnatoa za siri siri, sasa mtoe za waziwazi. Ile bunduki nilikuwa napiga Chadema, nilikuwa nawapiga nyinyi. Sasa nimegeuka napiga wapi?
Mmemsikia Mbowe yuko hapa? Mmesikia Chadema yuko hapa? Msifanye makosa. Lakini la pili, Mwalimu Nyerere alisema chama kiwe kinasikiliza watu. Chama ambacho hakisikilizi watu kitapata cha mtema kuni. Sikilizeni huko barabarani, watu wanamtaka nani? Tusichague mtu hapa ikawa biashara ya bati mwezi wa 10 tukaanza kupata tabu. Tunataka tuchague mtu mwezi wa 10 akalete kura. Ninao uwezo wa kuleta kura nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninao uwezo wa kuleta kura nyingi za madiwani. Ninao uwezo wa kuleta kura za mbunge. Nina uhakika hamtapata tabu. Kumbukeni mlivyopata tabu mwaka 2010, niliwapiga bao nikiwa kule ugenini. Kumbukeni mwaka 2015 niliwapiga bao nikiwa kule ugenini. Sasa nimekuja, mna haja ya kuteseka? Kuna haja ya kuteseka? Ndugu zangu, kumpata mbunge sio jambo dogo. Kumpata mwakilishi anayekwenda kuwawakilisha bungeni ni jambo serious. Tumekusanyika hapa kutafuta kiongozi. Mahali pengine nimesema tuko sita hapa. Katikati yetu hapa kuna mfanyabiashara, kuna mwanasheria, kuna mchungaji, kuna mwalimu, kuna mwingine ni mtawala. Hatujaja hapa kuchagua mchungaji kwa sababu hili sio kanisa, pamoja na kwamba tunamhitaji mchungaji. Hatujaja hapa kuchagua mwanasheria pamoja na kwamba tunamhitaji mwanasheria, hii sio mahakama, hatuzungumzi kesi hapa. Hatujaja hapa kutafuta mwalimu kwa sababu hili sio darasa, hatupo kufundisha wanafunzi. Hatuchagui administrator kwa sababu hakuna kitu cha kuadminister. Tumekuja kuchagua kiongozi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mbunge ana kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kutunga sheria, kazi ya pili ni kuisimamia serikali na kuchochea maendeleo. Kazi ya mbunge, anawawakilisha watu wake, anawasikiliza watu wake, wana changamoto gani. Tumekuja kuchagua kiongozi, na mbunge anawajibika katika maeneo manne. Anawajibika eneo la kwanza kwa nchi yake, anapaswa kuwa mzalendo. Nilipokuwa mbunge mlinipa, nilikuwa mzalendo kwa nchi yangu, ndio maana nilitetea rasilimali zilivyopotea. Mbunge anawajibika kwa dhamira yake. Dhamira yake inasemaje na utu wake kwa watu wake? Mkimtazama huyu ni mwongo, ni mkweli? Nimesimama, niliwapigania wamachinga, nilisimamia haki wanyonge wanavyoonewa, nilikuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Na mbunge anawajibika kwa wapiga kura wake. Katibu hapa amesema nyinyi mnataka mtuchague mmoja wetu, lakini mpite huko msikilize wananchi wanasemaje. Msisikiliziwe, wananchi wanamtaka kiongozi wa namna gani. Mimi nataka kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, nataka kuwa nguvu ya wasiokuwa na nguvu, ili keki ya taifa tufaidi wote. Na mwishoni, mbunge anawajibika kwenye chama chake, anapaswa kujua falsafa, itikadi, mrengo na ilani ya chama chake, ili akitoka kupambana na wapinzani pale atoke anakijua chama chake. Ndugu zangu, mnajua nilikaribishwa Ikulu kwa heshima kubwa na chama hiki. Rais akasema mlete Msigwa, mlete Msigwa, kwamba nije nifanye kazi ndani ya chama hiki. Timu yoyote inavyomsajili mchezaji bora huwa inataka cheza, haimweki benchi. Simba, Yanga walimchukua Chama kutoka Simba, hawamweki benchi, wanataka cheze mpira. Mbappe walimpeleka cheze mpira, si akae benchi. Nimekuja kumaliza kazi kubwa ya kutaka Iringa iwe jiji. Mimi nimekuwa mwanzilishi wa hoja ya uwanja wa ndege, namshukuru Mungu hoja ile imeenda. Mimi ndio mwanzilishi wa barabara ya bypass. Mimi ndio mwanzilishi wa barabara ya Msembe. Wakati ule naingia madarakani, shida ya maji ilikuwa kubwa hapa. Watu mlikuwa mnakufa na kipindupindu. JR wanajenga, ilikuwa ni kipindi changu. Stendi imejengwa kipindi changu. Machinjio imejengwa kipindi changu. Nikizungumza mambo ni mengi. Watu wa Mafifi mlikuwa mnafukuzwa mbomoe nyumba zenu kule juu. Nilisimama imara kuwatetea kwa sababu mimi ni sauti ya wasio na sauti. Ndugu zangu, nipeni kazi. Ile bunduki wakati niko kwa mama wa kambo niliyokuwa nawapiga, nimegeuza sasa napiga upande huu. Mniunge mkono niendelee kuwapiga, na ndio maana Mbowe yuko wapi? Mnamsikia sasa hivi? Chadema iko wapi? Mnaisikia sasa hivi? Ile bunduki napiga, na mahali pengine nalikuwa kipofu, sasa naona. Msinihukumu nikiwa kipofu, mnihukumu saa hizi wakati naona. Msizungumze mambo ya zamani. Na alikuwa kipofu upande ule, niko huku. Ikifika tarehe 4 msishawishiwe na mtu. Hapa tumekuja kutafuta kiongozi, na kiongozi ni Peter Msigwa. Na Mungu alivyoweka mkono wake mzuri. Tukisema Samia, wao mnasemaje? Bora mnamnunia na Dr. Samia, jamani amefanya kazi nzuri. Tukisema Samia, na mimi kwenye karatasi ya kura tarehe 4 ni namba 5. Tukisema Msigwa, mbona mnapunguza sauti, mnanibania? Msigwa, hapo ndio pazuri. Msifanye makosa, mnapata kiongozi ambaye hamwendi kumjaribisha. Mlishaona, mlikuwa mnaona nikiwa bungeni kazi ninayofanya nitaendeleza, kwa sababu sasa siko kwa mama wa kambo, niko serikalini ambako nitakuwa niko salama. Msifanye makosa. Mji wa Iringa unahitaji hoja, unahitaji ushawishi, unahitaji kuunganisha watu. Baada ya kuondoka, moja ya kitu kikubwa ambacho nitaka kukifanikisha katika mji wa Iringa ni kuitaka Iringa ihame kutoka kuwa manispaa ipate hadhi ya jiji. Kwa hiyo ikipata hadhi ya jiji na ikipata mtu mwenye ushawishi anayejenga kama mimi na mwenye connection, tutasaidia kuleta wawekezaji wengi zaidi, uchumi wetu utakuwa kwa sababu tutafanya biashara zaidi, na vijana wasio na ajira watapata ajira zaidi kwa sababu tutapata wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo kikubwa kimoja, kilio changu ni kutaka Iringa iwe jiji, iwe inaitwa jiji la Iringa kama jiji la Mbeya au jiji la Mwanza au jiji la Tanga au jiji la Dodoma. Nilipokuwa kwa mama wa kambo, mlikuwa mnasema Msigwa ni mbunge mzuri sana, anajenga hoja sana bungeni, tatizo yuko chama kibaya. Sasa nimerudi kwenye chama hiki. Nyinyi mlisema, nasema uongo? Nimerudi kwenye chama kizuri, nimeondoka kwa mama wa kambo. Lakini natambua miaka 10 ile mlonipa ubunge hapa Iringa mjini, chama kile cha mama wa kambo hakina wanachama wengi kama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mlikuwa mnaambiwa msimchague Msigwa, lakini kwa sababu mliziamini kazi nilizozifanya, bado mlikuwa mnaenda kwenye masanduku ya kura kupiga kura, mlikuwa mnanipa kura. Sasa kwa sababu nimehama kule, nimekuja huku, mna sababu tena ya kufichama kutoa kura tena? Mna hiyo sababu? Hakuna sababu, si ndio? Kama hakuna sababu, namba yangu hapa ni namba 5. Na Mama Samia na Msigwa tena niko namba 5 kwenye karatasi. Mnaweka mitano mingapi tena? Hamuoni Mungu ametengeneza njia hiyo? Katibu wetu hapa kazungumza, kasema mkitoka huko nje sikilizeni watu wanasema nini. Na mimi niongezee, asiwapandikizie mtu, msikilize nyi wenyewe kwa masikio yenu. Watu wanamtaka nani na nyie mnamtaka nani? Hapa tuko serious, tunatafuta mwakilishi, tunatafuta kiongozi. Kiongozi ni muonyesha njia, kiongozi apindishi pindishi maneno. Kazi za mbunge ni mbili. Kazi ya kwanza ya mbunge ni kutunga sheria. Kazi ya pili ya mbunge ni kuisimamia serikali na kuchochea maendeleo. Hizo kazi zote nilizifanya kwa weledi mkubwa na uaminifu mkubwa. Sihitaji kuyarudia yote, nyinyi mnanifahamu. Mkinipa kazi, najua changamoto za kata yetu hapa. Najua barabara zilivyo mbovu. Najua matatizo ya shule ya sekondari inahitaji form 5 na form 6. Najua mikopo vimangala mnayoumizwa nayo. Nikiwa mbunge pale nitasimamia kuhakikisha mikopo hamchelewi kupata wakina mama. Nitasimamia kuhakikisha ile on source inakuja na inawafikia wakina mama na vijana kwa utaratibu, sio kwa urasimu uliopo. Wakati mwingine unataka kukopa 200,000, unatumia 300,000 kupata 200,000 kwa sababu ya urasimu uliopo. Tunahitaji kiongozi. Hatujaja hapa kwa sababu yoyote ile, tumekuja kupata kiongozi, na kiongozi ni muonyesha njia. Nilivyokuwa mkimbizi nimesema hapa sisi sote tuna professional zetu. Mimi ni mchungaji, hamjaja hapa kuchagua mchungaji.
Kwa sababu hili sio kanisa. Kuna mwingine ni mwanasheria, hapa sio mahakamani, hamjaja kuchagua mwanasheria. Kuna mwingine ni mwalimu, hii sio shule, hamjaja kuchagua mwalimu. Kuna mwingine ni administrator, hatuhitaji administration hapa. Kuna mwingine ni economic historian. Ingawaje tunamhitaji mchungaji, tunamhitaji mwanasheria, tunahitaji mwanauchumi. Hapa tumekuja kutafuta kiongozi ambaye atawahamisha watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na mimi sifa hiyo ninayo. Siji kufanya majaribio. Niwaombe wana Mtwivila, msifanye makosa. Mitano tena kwa Msigwa.